Tunaendelea na mwendelezo wetu wa mada yetu ya aina za maneno. Vipindi vilivyopita tulisoma nomino, baadaye tukaja tukasoma vivumishi. Leo tunaendelea na aina ya tatu ya umahiri mkuu wa aina za maneno. Kwa hiyo leo tunaendelea na umahiri mahususi ambayo ni viwakilishi. Nini maana ya viwakilishi? Viwakilishi ni maneno yanayosimama badala ya nomino. Mfano, wewe unaishi wapi? Wewe unaishi wapi? Neno wewe limesimama badala ya nomino. Badala ya kutaja jina la mtu, tuseme John unaishi wapi? Charles unaishi wapi? Salemu unaishi wapi? Mwaisumu unaishi wapi? Badala ya kutaja majina tumetumia kiwakilishi wewe. Kwa hiyo wewe ni kiwakilishi kimesimama badala ya nomino. Chako kimeharibika. Neno chako ni kiwakilishi kimesimama badala ya nomino. Wangu amepotea. Neno wangu ni kiwakilishi. Viwakilishi vimegawanyika katika aina. Kuna aina 8 za viwakilishi kama nitakavyoenda kuvifafanua leo. Aina ya kwanza ni viwakilishi vionyeshi. Haya ni maneno yanayosimama badala ya nomino au vitu kuonyesha umbali au ukaribu wa vitu. Mfano, karibu, huu umekatika, mbali, ule umekatika. Kwa hiyo neno huu ni kiwakilishi, imesimama badala ya nomino. Linaweza kuwa mkanda huu umekatika, mpira huu umekatika, mswaki huu umekatika na kadhalika. Sasa badala ya kutaja nomino ile, tumetaja neno ambalo limesimama badala ya nomino na ndio tunaloliita kiwakilishi. Kwa hiyo huu umekatika, maana yake ni kwamba hicho kitu tunachokitaja umeficha jina lake, lakini kiko karibu, una uwezo wa kushika. Kama ni mbali, huu itabadilika, itakuwa ule. Kwa hiyo tutasema ule umekatika. Hawa ni watoto wakiwa karibu, kwamba unaweza ukawashika wakiwa zaidi ya mmoja, unasema hawa ni watoto. Wakiwa mbali, kwamba huwezi ukawagusa, wako mbali, unaweza ukasema wale ni watoto. Huu ni mti, ina maana mti ule unalo jina, lakini badala ya kutaja jina sasa unaficha ile jina, unatumia kiwakilishi ukiwa umeshika huko karibu, mwashoki, mparachichi, mpera. Sasa hutaji hayo majina, unatumia kiwakilishi huu, unasema huu ni mti kama umeushika. Kama ukiwa mbali unasema ule ni mti. Kwa hiyo huu inabadilika inakuwa ule. Kwa hapa maneno niliyopigia mstari yote hayo ni viwakilishi. Hivi ni viwakilishi vya karibu, hivi ni viwakilishi vya mbali. Angalizo kwenye viwakilishi, unapotaja kiwakilishi hakikisha hautaji nomino inayowakilishwa. Kitaja kiwakilishi tu kakiunganisha na nomino yake, kinabadilika tena kinakuwa kitu kiwakilishi, kinabadilika tunakiita ni kivumishi. Kwa hiyo hakikisha unapotumia kiwakilishi hautaji nomino inayowakilishwa na kiwakilishi hicho. Aina ya pili ya viwakilishi ni viwakilishi vya kuuliza. Wengine ukitaka unaweza ukaviita viwakilishi viulizi. Haya ni maneno yanayosimama badala ya nomino katika kuuliza maswali. Kwa mfano, upi umenunua? Neno upi ni kiwakilishi kimesimama badala ya nomino. Ingeweza kuwa mkungu upi umenunua, mswaki upi umenunua, mpira upi umenunua, mkebe upi umenunua na kadhalika. Sasa badala ya kutaja hayo majina Tunatumia kiwakilishi upi. Namba mbili, wapi umelima? Neno wapi ni kiwakilishi cha kuuliza. Namba tatu, mfano wa tatu, yupi anaumwa? Neno yupi ni kiwakilishi cha kuuliza. Kumbuka, unapotumia kiwakilishi cha kuuliza, mwishoni mwa sentensi lazima pawe na alama ya kuuliza kuonyesha swali. Unapotumia kiwakilishi cha kuuliza lazima mbele pawe na kiulizo kama unavyoona kwenye sentensi zetu hivi. Aina ya tatu ya viwakilishi ni viwakilishi vimilikishi. Hivi hutumika kuonyesha umiliki wa nomino, umiliki wa nomino au umiliki wa vitu, kuonyesha nomino fulani ni mali ya nani. Mfano, wangu umepotea. Wangu ni kiwakilishi. Ingeweza kuwa mti wangu, mkanda wangu, na kadhalika. Kwa hiyo hii wangu imesimama badala ya nomino. Kwa hiyo wangu ni kiwakilishi cha kumiliki. Chake kimeharibika. Neno chake limesimama badala ya nomino. Ingeweza kuwa kitanda chake kimeharibika, kitambaa chake kimeharibika, kigari chake kimeharibika. Kwa hiyo chake imesimama badala ya nomino, tunaita kiwakilishi, chake kimeharibika. Wenu ni mkali. Wenu ni kiwakilishi cha kumiliki, imesimama badala ya nomino. Ingeweza kusema mbwa wenu ni mkali, paka wenu ni mkali. Sasa tumeficha neno mbwa, tumefika neno paka, tukatumia neno hili wenu ambayo ndio kiwakilishi cha kumiliki. Ukipenda unaweza kuita kiwakilishi kimilikishi. Aina ya nne ni viwakilishi vya nafsi. Hivi viwakilishi vya nafsi husimama badala ya majina ya watu, lakini katika kuonyesha nafsi. Nafsi hugawanyika katika makundi matatu kama nitakavyoendelea kuzionyesha. Zimegawanyika katika makundi matatu. Makundi hayo ni haya yafuatayo. Kundi la kwanza inaitwa nafsi ya kwanza. Na katika haya makundi matatu kila kundi lina umoja na wingi. Kwa hiyo kundi la kwanza ndio inaitwa nafsi ya kwanza, ambayo na yenyewe ina umoja na wingi. Nafsi ya kwanza maana yake ni msemaji anayeongea. Kama mimi ninapoongea, nikiongea na wewe, mimi ni nafsi ya kwanza. Halafu wewe ambaye unaongea na mimi, wewe ni nafsi ya pili. Halafu yule ambaye tunazungumza habari zake, yule ni nafsi ya tatu. Kwa hiyo hizo nafsi tatu ndio kwa lugha nyingine unaweza kusema makundi matatu. Kwa hiyo nafsi ya kwanza, umoja ni mimi, wingi sisi. Kwa hiyo kama mimi ninaongea, niko hapa darasani naongea kwenye hii darasa huru, nikiwa peke yangu nasema mimi ninafundisha. Tungekuwa ni walimu wawili wote tumesimama hapa mbele ya hili darasa huru, tungesema sisi tunafundisha. Kwa hiyo umoja wa neno mimi ni sisi. Ni maneno kama nilivyosema kwamba viwakilishi ni maneno yanayosimama badala ya nomino. Kwa maana hiyo, badala ya kutaja jina langu, tuseme naitwa Banyukwa, nikasema Banyukwa ninafundisha, naficha lile jina, natumia neno mimi. Nafsi ya pili, umoja ni wewe, wingi ninyi, ukipenda unaweza kusema nyinyi. Nafsi ya tatu, umoja ni yeye, wingi wake ni wao. Mfano, wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Ukiwa peke yako, mimi kama naongea na wewe nakuuliza wewe unasemaje? Kwa vile uko peke yako. Lakini mkiwa wengi nitasema ninyi mnasemaje?
Au nyinyi mnasemaje? Mimi nitalima. Mimi nitalima. Kama niko peke yangu. Tukiwa sisi tunasema sisi tutalima kama tuko wengi. Yeye atajijua. Wakiwa wengi wao watajijua. Viwakilishi rejeshi. Hii ni aina ya nne ya viwakilishi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba viwakilishi vimegawanyika katika makundi takriban 8. Kwa hiyo aina hii ya nne ni viwakilishi rejeshi. Nini maana viwakilishi rejeshi? Haya ni maneno yanayorejesha tendo kwa mtenda jambo. Ni maneno yanayorudisha tendo kwa mtenda. Mfano, ambacho kimepotea ni hiki. Hivi viwakilishi rejeshi kwanza vyenyewe vinaundwa kwa mzizi wa amba pamoja na viambishi ngeli vya o rejeshi. Tena wengine badala ya kuita viwakilishi rejeshi huita viwakilishi amba. Vinaundwa na mzizi wa amba pamoja na o rejeshi. Mfano, ambacho kimepotea ni hiki. Ambaye amekuja tuonane. Inarudisha tendo kwa mtenda jambo kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo kama kuna mtu ameingia darasani wakati mimi naendelea kufundisha, anasema ambaye ameingia tuonane. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajijua. Yaani imerudisha tendo la kuingia darasani na tendo la yeye kuingia ikawa ni kiwakilishi cha yeye kumtofautisha na wale ambao walikuwa wameshafika mwanzo. Kwa hiyo anasema ambaye amekuja tuonane. Inarudisha tendo la kuja kwa mtenda tendo mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ambaye amekuja tuonane. Ambalo umesema limeniudhi. Inarudisha tendo la kusema kwa mtenda. Kwa hivyo ambaye ametenda jambo mwenyewe atajijua kwamba kumbe ni mimi. Ataweza kujirekebisha kama ana lengo hilo kujirekebisha. Kwa hiyo hii ni aina ya nne katika aina za viwakilishi. Tunaendelea na aina ya tano ya viwakilishi. Aina hiyo ni viwakilishi vya sifa. Hayo ni maneno yanayosimama badala ya watu au vitu au wanyama fulani kuonyesha sifa ya nomino inayowakilishwa. Kwa mfano, wafupi wakae. Neno wafupi limesimama badala ya nomino. Inaweza kuwa wanafunzi wafupi wakae, au wasichana wafupi wakae, au tuseme wavulana wafupi wakae na kadhalika. Kwa hiyo wafupi ni kiwakilishi. Wapole waje hapa. Neno wapole ni kiwakilishi, kimesimama badala ya nomino inayowakilishwa. Inaweza kuwa wanafunzi wapole, watoto wapole na kadhalika. Mchangamfu amekuja leo. Neno mchangamfu kwenye sentensi hii ni kiwakilishi cha sifa, inawakilisha sifa ya nomino inayozungumziwa. Aina ya sita ya kiwakilishi ni kiwakilishi cha idadi. Kiwakilishi cha idadi ni maneno yanayoonyesha idadi ya watu, vitu, wanyama fulani wanaowakilishwa. Kwa mfano, watano wamefika. Hii inaonyesha idadi ya waliofika. Kama ni wanafunzi wangapi? Watano. Kwa hiyo inaweza kuwa watano wamefika, wawili wamefika, 70 wamefika, 100 wamefika, mmoja amefika. Kwa kusimama badala ya nomino kuwakilisha nomino inayowakilishwa. Lukuki wamekuja. Katika sentensi hii lukuki ni kiwakilishi, kinaonyesha idadi kubwa ya watu ambao wamekuja. Lukuki wanawake wengi. Kwa hiyo kuna idadi ya vitu ambavyo vinaweza ikawa vingi ukashindwa kuhesabu kimoja kimoja kwamba 1, 2, 3, 4. Badala yake unatumia lukuki. Lukuki maana yake wengi wamekuja. Kidogo kiwekwe.
Kidogo nacho ni idadi ya vitu vichache. Idadi zipo za aina nyingi. Kuna idadi za kuhesabika 1, 2, 3, lakini kuna idadi ya vitu visivyohesabika. Hapo ndio unaweza kutumia kidogo. Kwa mfano chakula kikiwa kingi tutasema kingi kiwekwe. Kama ni kidogo tunatumia neno kidogo, kwa sababu idadi zipo nyingi. Kuna idadi ya macho kuangalia, alafu kuna idadi ya vitu ambavyo unaweza kuhesabu kimoja kimoja. Pale unapoweza kuhesabu kimoja kimoja ni kama hapo kwenye namba 1, watano wamefika, wawili wamefika, mmoja amefika, 100 wamefika, kwenye idadi ya kuhesabika. Lakini idadi ya vitu au watu wengi ambao huwezi ni kama kwenye mhadhara au kwenye hadhara na kadhalika, kwenye mikutano watu wengi, unaweza kutumia neno lukuki kuonyesha idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo nasema lukuki wamekuja, kidogo kiwekwe. Viwakilishi vya pekee. Hii ni aina ya sita, aina ya saba ya viwakilishi. Hivi ni viwakilishi vya pekee. Viwakilishi vya pekee hayo ni maneno yanayosimama badala ya nomino inayowakilishwa na huwa na mizizi ya enye, enye, enyewe, ote na kadhalika. Mfano, nipatie yoyote ile. Hapa mzizi wake ni ote. Mwenyewe kafika. Hapa imechukua mzizi wa enyewe. Kwa hiyo hivi viwakilishi vya pekee huchukua mizizi ya enye, enyewe, ote na kadhalika. Mwingine aje. Aina ya nane ya viwakilishi ni viwakilishi vya a unganifu. Haya ni maneno yanayotoa sifa ya nomino inayowakilishwa. Ni maneno yanayotoa sifa ya nomino inayowakilishwa, alafu inahusisha sifa hiyo na nomino yenyewe. Na kwa asili kabisa viwakilishi vya a unganifu huwa ni silabi ambayo inakuwa ni kitambua kimoja tu hapa. Kwa hivyo mfano wake ni la saba wamefungwa. Neno la ni a unganifu, ni hii silabi la ambayo imeundwa na konsonanti L kaunganishwa na A ikapatikana la. Kwa hiyo la tunasema la saba wamefungwa. Hii inaweza kuwa kama katika mpira au katika mchezo fulani. Wa mwisho kapata chakula. Wa mwisho kapata chakula. Katika sentensi hii wa ni kiwakilishi cha a unganifu. Ina maana hapa kwenye hii wa ni hii herufi W imeunganishwa na irabu a ikapatikana wa. Kwa hiyo tunasema wa mwisho kapata chakula. Wa kwanza aje hapa. Wa hapa katika hii sentensi wa ni kiwakilishi cha a unganifu. Kwa hivyo viwakilishi vya a unganifu kama nilivyosema mwanzo ni maneno ambayo husimama kuonyesha sifa ya nomino fulani inayowakilishwa na viwakilishi hivi. Kwa hivyo kama tulivyoona tangu mwanzo tulipoanza na umahiri mahususi wetu wa viwakilishi, tumeona kwamba kuna aina 8 za viwakilishi kama nilivyofafanua. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na kuomba ungane na mimi tena takapoendelea mbeleni kuzungumzia aina nyingine ya maneno. Asante sana kwa kunisikiliza.